بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. أخرجه مسلم، أخرجه البخاري وأبو داود، وزاد: وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. Imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha waqa'a dhubabu fi inai ahadikum falyaghmishu, nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu na amzamishe. Nzi akiingia katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu, amzamishe nzi huyo, thumma liyanzahu, kisha amtoe. Fa inna fi ahadi janahaihi daan, kwani katika moja wa mbawa zake nzi kuna maradhi, wa fil akhari shifaa, na katika ubao mwingine kuna dawa ya maradhi hayo. Akiingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu, na amzamishe nzi huyo, thumma liyanzahu, kisha amtoe. Fa inna fi ahadi janahaihi daan, kwani katika moja ya mbawa zake nzi kuna maradhi, wa fil akhari shifaa, na katika ubao mwingine kuna dawa ya maradhi hayo. Akhrajahu al-Bukhari wa Abu Dawud wa zada wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi da'u, yule nzi anajilinda na ule ubawa ambao una maradhi. Nzi anapoingia katika kinywaji anaangukia kwa ule ubawa ambao una maradhi. Kwa Mtume ameagizia azamishwe ili ule ubao mwingine pia uwe ndani ya kinywaji kile uondoe maradhi hayo. Nzi anapoingia katika maji au chai au maziwa, anaingia anatua pale kwa ubavu mmoja katika zile mbawa zake mbili, anaingia kwa ubawa mmoja, ubawa mmoja unakuwa juu. Sasa ule ubawa anaoingilia na kutua pale ndio ubao wa maradhi. Sasa Mtume ameagizia azamishwe ili ule ubao mwingine ulio na dawa uingie ndani ya kinywaji kile na kuondosha maradhi yale. Qala Sheikh al-Bassam, darajatu al-hadith ziyadatu Abi Daud jaat biisnadin hasan wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi ad-da'u. Hii imekuja ziada hii kwa isnadi iliyo hasan. Adhubabu bidhammi dhali almu'jama ismun yutlaqu ala kathirin min alhasharati almujannaha. Asema hii dhubab ni jina ambalo linaitwa vidudu vingi ambavyo vina mbawa, inaitwa dhubab. Wa minha adhubabatu almanziliya dhatu alajnihati alshafafiyya sahibati alarjuli almughattah bisha'r, nzi wa nyumbani ambao wana mbawa zile nyembamba, sahibati al-arjul, nzi mwenye miguu iliyofunikwa na nywele, allati tantahi biwasaila masa tumakkinuha min hamli aljarathim walqadhurat allati tahbitu alaiha, nywele hizi ambazo zinaishia kwa vigezo ambavyo vinammakinisha kubeba vidudu na uchafu, ambapo tahbitu alaiha, anashuka ule vile uchafu ule na vidudu hivyo vinashuka katika hivyo vinywaji. Qala Ibn Battal summiya dhubaban liannahu kullama dhabba listiqdarihi ab. Asema imeitwa dhubab au huyu ameitwa dhubab sababu kila anaporuka na kila anapoingia listiqdharihi, kwa kuchafua kitu, aba hurejea tena, kila anapoingia halafu hurejea tena.
Katika kitu kile kwa kukichafua. Asharabu ma shuriba min ayi naw'in min as-sawail jamuhu ashriba. Sharab ni kila kinywaji cha sampuli yoyote katika vitu vya maji maji. Jami ya sharab ni ashriba, vinywaji. Sharab ni mufrad, ashriba ni jami. Falyaghmishu fi sharabi, Mtume anasema amzamishe nzi huyo katika kinywaji. Thumma liyanzahu minhu, kisha amtoe. Yuqalu in ghamasa fil ma'i idha ghaba kulluhu fi, husemwa in ghamasa fil ma, amezama mtu katika maji akipotea yote ndani ya maji. Kwa hiyo yule nzi anazamishwa yote ndani ya ile chai au maji, halafu anatolewa. Thumma liyanzahu ay liyajdhibhu wa yuqlihu min inai sharab, amvute na amtoe katika kile chombo cha kinywaji kile. Janahaihi, aljanahu huwa ma yatiru bihi at-tairu wa nahwuhu. Janah ni kile kitu ambacho yule ndege anarukia, ndege anaruka kwa sababu ya zile mbawa zake. Kwa aljanahu huwa ma yatiru bihi at-tairu wa nahwuhu, wa huma janahani, ni mbawa mbili za kila ndege na vile vile nzi. Janahani jamuhu ajniha wa ajnuh, jami ya janah ni ajniha na ajnuh. Addau huwa almarad, fa inna fi ahadi janahaihi daan. Addau ni maradhi, dhahiran au batinan, maradhi ya dhahir au ya ndani. Yaquluna daa arrajula daun, ay nazala bihi daun, imemshukia mtu maradhi. Daa arrajula, yamemshukia mtu daun maradhi, ay nazala bihi daun, yamemshukia maradhi. Jamuhu adwaun, jamia ya da ni adwa, maradhi mengi. Walmuradu huna wujudu sababi dai fi ahadi janahai dhubaba, muradi hapa ni kupatikana sababu ya maradhi katika moja ya hizo mbawa mbili za yule nzi, unapatikana sababu ya maradhi. Qauluhu wa fil akhari shifaan, katika ubao mwingine kuna shifa, yani alburu min almarad, kupona maradhi hayo. Ubao mmoja una maradhi, ubao mwingine una shifa, dawa ya maradhi hayo. Alburu min almarad, walmuradu huna wujudu sababi shifai, ni kupatikana sababu ya kupona. Fi ahadi janahai dhubab, katika moja ya mbawa za yule nzi. Hizi ni mufradati za hadithi hii. Ma yukhadhu min alhadith, faida za hadithi hii. Awalan, taharatu dhubabi fi halati hayati, fi hali hayatihi wa mamatihi, usafi wa nzi katika uhai, katika hali ya uhai wake na hali ya kufa kwake. Nzi anahesabika ni tahara, si najisi. Nzi mwenyewe ni tahara, si najisi, iwe katika hali ya uhai wake au ya kufa kwake. Wa annahu la yunajjisu ma waqa'a fihi, na kwamba nzi hanajisishi kile kitu ambacho nzi ameingia ndani yake, min sailin, kiwe kitu ni majimaji au jamidin au kikavu. Nzi akiingia katika maji, maji yale ni tahara. Akiingia katika maziwa, maziwa yale ni tahara. Au katika kitu kikavu, sima, akidona pale katika sima, kitu kikavu ni tahara, haja na sijajisisha. Hiyo ni faida ya kwanza. Faida ya pili, istihbabu ghamsihi kullihi fima waqa'a fihi, sunna ya kumzamisha yote yule nzi pale atakapoingia katika kile sail, katika kitu kilicho sail, kilicho majimaji. Sunna ya kumzamisha nzi yote katika kile sail, kitu kama majimaji. Thumma naz'uhu, kisha kumtoa. Naz'uhu wa ikhrajuhu, kisha kumtoa nzi yule. Walintifa'u bima waqa fihi, na kunufaika, kupata manufaa kwa kile kitu ambacho nzi ameingia ndani yake. Ala taharatihi, kwa sababu ya utahara wake, wa naf'ihi, na manufaa yake, wa maliyatihi, na umali wake. Pengine ni maziwa ameyanunua yakaingia nzi, amzamishe, halafu anaweza kunywa, ni tahara maziwa yale, wala hayana shida yoyote.
Qala wa in kana ma waqa'a fihi jamidan alqahu wa ma hawlahu li'adami sarayani madarratihi fi baqiyati ajza'i aljamid, kikiwa kile kitu ambacho nzi ameingia ndani yake ni jamid, ni kitu kigumu, si maji maji, alqahu wa ma hawlahu, atamtupa yule nzi na ile sehemu iliyo karibu yake. Atamtupa yule nzi na ile sehemu iliyo karibu na pale alipoingia. Liadami sarayani madharatihi, kwa kutopita au kwa kutoendelea madhara yake, fi baqiyati ajzai ljamid, katika sehemu zilizobakia za zile sehemu za kile kitu kigumu. Nimetoa mfano kitu kigumu kama sima, nzi ameingia katika sima pale anatakiwa amtoe yule nzi amtupe, halafu ile sehemu iliyo karibu ya pale alipoingia pia aitoe, sababu inawezekana ameshuka kwa ule ubao wenye maradhi, halafu maradhi yale yanaenea katika ile sima yote. Kwa amtupe yule nzi pamoja na ile sima iliyo karibu yake pale alipoangukia pia aitupe. Sawa, ndio wa inkana ma waqa fihi jamidan alqahu, ikiwa ile kitu ambacho nzi ameingia ndani yake ni kitu kigumu, si kitu cha majimaji, alqahu, atamtupa yule nzi, wa ma haulahu, na sehemu zilizo karibu yake pale alipoingia, liadami sarayani madarratihi fi baqiyati ajzai ljamid, kwa kutopita na kutoendelea madhara yake katika baki ya sehemu zile za kitu kile kikavu. Faida ya tatu, anna fi ahadi janahi dhubabi daan wa fil janahi al-akhari shifaan, ni kwamba katika moja ya mbawa zake mbili nzi kuna maradhi na katika ubawa mwingine kuna dawa ya maradhi hayo. Fa idha waqaa fi sharabi, nzi akiingia katika kinywaji, rafaa aljanaha alladhi fihi shifa, atauinua ule ubawa ambao una dawa, wa ghamasa fi sharabi alladhi fihi da, alafu amzamishe katika kile kinywaji ambacho kina maradhi. Nzi akiingia katika maji au katika maziwa, tunasema mara nyingi nzi ukimwona katika maziwa au katika maji amelala ubavu mbao mmoja, ubao mmoja uko juu. Sasa ule ubao alioangukia ule ndio wenye maradhi, ndio Mtume anaagizia azamishwe, halafu atolewe, atupwe, halafu kile kinywaji unaweza kinywa, kwa sababu kama ile maradhi tayari umeshaondoa kwa ule ubao mwingine wa yule nzi, wanielewa? Lakini ikiwa utamtoa vile vile bila kumzamisha, pengine ni maradhi, ubao ule wenye nzi alioangukia ndio wenye maradhi kabla hujamzamisha. Kwa umzamishe, halafu umtupe, halafu utumie kile kinywaji. Tunasema liyuhafidhu ala silahi alladhi awda'ahu Allahu bijanahihi min al'atab, ili ahifadhi ile silaha ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemwekea kwa ule ubawa ambao una dawa. Fayabqa dhakhiratan lahu fi hayatihi inda hajatihi ilayhi, itabakia hiyo ni akiba yake katika uhai wake, inda hajatihi ilayhi, wakati anapohitajia. Fakana min hikmati llahi ta'ala, ikawa ni katika hikma za Allah mtukufu, an amara an yughmasa janahuhu alladhi fihi shifau, kuamrisha. Amemtaja Allah hapa kwa sababu gani amemtaja Allah? Sababu hadithi za mtume ni wahi min Allah. Shanifahamu, hadithi za mtume ni wahi kutoka kwa Allah. Ndio maana anasema fakana min hikmati llahi ta'ala an amara an yughmasa janahuhu alladhi fihi shifa, ikawa katika hikma za Allah mtukufu ni kuamrisha azamishwe au uzamishwe ule ubawa ambao una dawa, hatta yuqabila dauhu bidawaihi, ili ubawa ule ukabili maradhi yake kwa hiyo dawa yake. Fayakunu mudaddan lahu watazulu madharatuhu, itakuwa hii ni kinyume chake, ni dawa yake na kuondoka madhara yake.
Ama iraqatuhu, ama kuyamwaga yale maji, kuyamwaya au maziwa, fafiha idaatu malin wa ifsad, ndani yake kuna kuharibu mali. Umenunua maziwa shilingi 50, umetia kwenye glasi, ameingia nzi, unamwaga. Sinapoteza mali ovyo, unapoteza mali ovyo. Ndio hiyo, fafiha idaatu malin wa ifsad. Uislamu unaamrisha economic iktisad, kwamba watu wasivuruge, wasipoteze mali ovyo. Kila jambo lisiwe katika israfu, kupoteza mali. Wakulu washrabu wala tusrifu, kuleni mnywe, msifanye israfu. Uislamu unakataza mambo ya kupoteza mali bure, kupoteza mali ovyo. Uislamu unakataza jambo hilo, ni haramu, ni haramu. Mtu unatumia nyumbani kwako unatumia kilo 1, unapika kilo 5, alafu zile kilo 4 nyingine unazimwaga katika mapipa ya mataka. Israfu hiyo, unapata madhambi. Uislamu unakataza jambo la israfu. Kwa hiyo ndio hapa qala washar'u laysa li'asrin min al'usur, sheria hii si za zama fulani kuliko zama nyingine, au sha'bin min ash-shu'ub, au ni sheria hii ni ya taifa fulani kuliko mataifa mengine. Faqad yakunu lihadha ash-sharabi qimatuhu al-kabira fi zamanin min al-azmina, huenda ikapatikana kwa kinywaji hiki thamani kubwa katika zama fulani, itakuwa ina thamani kubwa kinywaji hiki. Wa makan min al-amkina, inakuwa na daraja katika daraja. Wa sha'bin min ash-shu'ub, na taifa katika mataifa. Kwa kinywaji usikimwage, na sio lazima, si kwamba Mtume analazimisha, si kwamba Mtume analazimisha kinywaji kikiingia nzi lazima unywe. Mtume hajalazimisha, lakini Mtume anaelekeza kwamba ukimzamisha yule nzi, kinywaji kile kinakuwa safi. Kama aliangukia katika ubao wa maradhi, itakuwa ukimzamisha tayari maradhi yale umeyaondoa kwa ule ubao mwingine, halafu umtoe unywe kinywaji kile, sababu kumwaga kinywaji kile ni nini? Ni israfu. Mwanifahamu vizuri? Lakini hajalazimisha Mtume, hajalazimisha mtu akiona ni uchafu sinywi tena, haya sawa, Hajalazimisha kunywa. Alfaidatu rabia fi lhadithi ijazun ilmiyun, katika hadithi hii kuna ijazi ya kielimu, ijazi ya kielimu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam sheria yake ni sheria mu'jaz kama vile Quran, hakuna anayeweza kuleta kama Qurani, na ndio hadithi za Mtume hizo hivyo hivyo. Faqad jaa alilmu alhadith bimubtakaratin waktishafatin faathbata wujuda haqiqatin ilmiya fi wujudi da'in dharrin fi ahadi janahi dhubab. Asema imekuja elimu ya kisasa na uvumbuzi. Elimu hii ya kisasa anamaanisha elimu ya kidaktari. Imekuja elimu ya kisasa na uvumbuzi unaothibitisha kupatikana uhalisia wa kielimu, kupatikana maradhi yanayodhuru katika moja ya mbawa mbili za nzi. Katika moja ya mbawa mbili za nzi kunapatikana maradhi yenye kudhuru. Bainama athbata wujuda dawain muladin lahu fil janahi al-akhar. Halafu elimu hii ya kisasa imethibitisha kupatikana dawa ambayo inatibu maradhi hayo katika huo ubao mwingine. Walillahi fi shar'ihi asrar, Allah subhanahu wa ta'ala katika sheria yake kuna siri nyingi. Allah kuna siri nyingi katika sheria yake. Tumesoma kule nyuma kwamba Mtume sallam anasema kwamba mbwa akitia mdomo katika chombo, chombo kile lazima kioshe mara 7, halafu mara moja ichanganywe na mchanga. Tukaelezea kwamba elimu ya kisasa ya kidaktari imethibitisha kwamba katika mdomo wa mbwa kuna germs, kuna vidudu vyenye madhara. Shanifahamu? Elimu hii ya kisasa imethibitisha jambo hilo. Kwa Mtume sallam ndiye aliyetahadharisha kabla ya elimu hii ya kisasa ya kidaktari. Ndio haya maradhi yaliyo katika ubawa mmoja wa nzi, pia Mtume ameanza kuyathibitisha kabla ya hawa madaktari wa kisasa. Faida ya tano, qasa alulamau ala taharati dhubabi kullama laysa lahu nafsun saila min alhasharat.
Wamekisia maulama utahara wa nzi, kila mdudu ambaye hana damu yenye katika vidudu, kila mdudu ambayo damu yake haitiriziki, huyu ni tahara, kama vile nzi. Nzi ukimuua damu yake haitiriziki ikaanguka chini, si ndio? Ni pale pale tu, pale pale tu damu yake imekwisha. Sasa kila mdudu ambaye damu yake haitiriziki, mdudu huyo ni tahara. Sina maana kwamba aliwa, sina maana kwamba nzi aliwa, msije mkanielewa vibaya, mkenda mkatafuta nzi tena majumbani. Na maana kwamba sio najisi nzi, mbu sio najisi, sawa eh? Msije mkatafuta dawa za mbu tena mkawakusanya mkawapika ikawa ni kitoweo cha sima. La, ni haramu wadudu, lakini si najisi, ni tahara. Sio najisi, ni tahara. Ndio anavyosema shekhe. Fahakamu bitaharatiha, maulama wamehukumu utahara wa vidudu hivyo, wa annaha la tunjisu ma saqatat fihi, na kwamba vidudu hivi havinajisishi kile kitu ambavyo vidudu vimeingia ndani yake, min at'ima, vyakula au ashriba au vinywaji, qalilatan kanat tilka al-at'ima au al-ashriba au kathira, sawa vyakula hivyo ni vingi au ni vichache, au vinywaji hivyo ni vingi au vichache. Vikiingiwa na nzi, azamishwe nzi, vinywaji vile vinywiwe, kadhalika vyakula. Lakini kumesema katika chakula ambacho kigumu atatupwa yule nzi na kutolewa zile sehemu zilizo kando kando yake pale alipoangukia. Dhalika anna sababa at-tanajjusi huwa ad-damu al-muhtaqinu fi al-hayawani ba'da mautihi, wa hadha as-sababu ghayru mawjudin fima laysa lahu damun sa'il. Asema hilo la utahara ni kwamba sababu ya kunajisika kitu ni damu ile iliyozuilikana katika mnyama baada ya kufa kwake. Baada ya kufa kuna damu ambayo inazuilikana katika mnyama. Sababu hii haipo katika wadudu hawa ambao hawana damu inayotirizika, kanahla, kama nyuki, wazumbur au zambur, mavu. Kuna nyuki na mavu, si ndio? Mavu, walbaudha, nzi, wa amthali dhalik, mifano ya vidudu hivi sio najisi, damu zao wakiuawa haitiriziki. Bahthun fihi raddun limata'ini zanadiqa fi hadha alhadith. Hapa pana bahthi ambayo inawarudi wale wa illa za wale wanafiki walioitia illa hadithi hii. Kuna watu zanadika wanafiki wameikosoa hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh, ta'ana ba'dhu zanadiqa fi hadha alhadith, baadhi ya wanafiki wameikosoa hadithi hii. Bal ta'addahu at-ta'nu ila at-ta'ni fi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bali kosoa yao hiyo ilipetuka mpaka wakamkosoa Abu Hurairah radhiyallahu anhu as-sahabiyu al-jalil. Wa min haulai, katika hao wanafiki, Mahmud Abu Rayya, Mahmud Abu Rayya fi kitabihi alladhi asmahu Adwaun ala sunnati almuhammadiyya, alitunga kitabu akaita hivyo Adwa ala sunnati almuhammadiyya, yani miangaza kwa hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waradda alayhi Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi fi kitabihi al-Anwaru al-Kashifa, lakini alirudiwa huyu Mahmud Abu Rayya akarudiwa na Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi katika kitabu chake Al-Anwaru al-Kashifa. Waqala waqa ilayya kitabun jamahu Abu Rayya fatala'tuhu watadabbartuhu fawajadtuhu jam'an wa tartiban wa takmilan lilmata'ini fi sunnati an-nabawiyya. Asema imetuka katika mikono yangu kitabu ambacho alikikusanya huyu Abu Rayya, nikakidhakir, nikazingatia, nikakuta kwamba ni jami na tartib na takmil, inakamilisha yani kukosoa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anakosoa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hususan hadithi hii ya dhubabu.
Waljawabu an at-ta'ni fi hadha alhadith nulakhisuha fi alfaqarat alatiya, jawabu la kurudi kosoa hiyo katika hadithi hii tunaifupisha katika fakara hizi zijazo. Awalan, alhadithu alladhi ma'ana min alahadithi allati intaqaha wakhtaraha alimamu al-Bukhari lisihhatiha. Hadithi hii tulionayo, hadithi ya Dhubab, hii inajulikana kwa hadithi ya Dhubab. Kwa hiyo hadithi hii tulionayo ambayo ameihitari Imamu al-Bukhari kwa sababu ni sahihi, hadithi hii ni sahihi katika hadithi sahiha. Wa wadaa fi sahihi al-Imamu al-Bukhari ameziweka au na kuiweka hadithi hii katika kitabu chake sahih, Sahihu al-Bukhari. Wa hasbuka bihadha al-imam al-jalil, tosha yako kwa huyu imamu mtukufu. Wa bikitabihi alladhi ajma'at al-ummatu ala qabulihi, pia tosha yako ni kitabu chake, kitabu chake ambacho umma umewafikiana kukikubali kitabu hiki. Sahihi al-Bukhari ndiyo kitabu cha pili baada al-Qur'ani al-Karim katika Uislamu, baada ya Qur'ani tukufu maneno ya Allah, kisha ni maneno ya Mtume yaliyokusanywa na Imam al-Bukhari fi Sahihi al-Bukhari, hadithi za Mtume zote sahihi zilizomo katika kitabu hiki. Hasa anasema tosha yako ni huo Imamu al-Bukhari, na pia tosha yako ni kitabu chake hiki kinachoitwa Sahihi al-Bukhari. Fatalaqathu bilqabuli waridha, umma wa Uislamu umekipokea kitabu hiki kwa kukikubali na kukiridhia, wali'timad na kukitegemea, walamali bima fihi na kutekeleza yaliyomo ndani yake. Hadithi zote ni sahiha zilizo katika Sahihi al-Bukhari, zote ni sahiha. Hiyo ni nukta ya kwanza. Thania, nukta ya pili, hadithu Dhubabi lam yanfarid biriwayatihi Abu Huraira. Hadithi hii ya Dhubab hakupwekeka Abu Huraira peke yake kwa kuipokea, wa innama rawahu Abu Sa'id al-Khudri, ameipokea pia hadithi hiyo Abu Sa'id al-Khudri wa Anas ibn Malik kama jaa dhalika fi Musnad al-Imami Ahmad. Kwa hiyo si Abu Huraira peke yake aliyopokea hadithi hii kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni baadhi ya masahaba kadhaa wamepokea hadithi hii. Thalithan, man huwa alladhi yatatawalu hatta yanala min tarafi sahabiyin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nani huyo anayejifanya mkubwa akafanya kibri mpaka kumkosoa sahaba huyu mtukufu katika masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta yasila ila ahfadhihim li ahadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafikia kwa yule aliyehifadhi sana kuliko masahaba wote wa hadithi za mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa aktharahum naqlan, na yule mwingi wao kwa kunukuu, alladhi daa lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam bilhifdhi, sahabi ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea hifdhi, kuhifadhi, wa buti nisyan, na kuchelewa kusahau. Mtume alimuombea Abu Huraira radhiyallahu anhu ahifadhi sana na asisahau. Sasa wao wanamkosoa Abu Huraira wakati ndiye aliyepokea hadithi nyingi kuliko sahaba mwingine yoyote. Abu Huraira amepokea kwa Mtume zaidi ya hadithi 5,000. Zaidi ya hadithi 5,000 Abu Huraira amezipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi 5,000 sio kidogo, si ndio? Kwa hiyo Abu Huraira ndio wa mwanzo katika mukthirin waliopokea hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sahaba yoyote. Sababu gani? Sababu Abu Huraira anasema masahaba wenzangu wakienda kufanya biashara, mimi siendi, niko na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanapokea hadithi. Wao wanafanya biashara, mimi niko kwa Mtume nachukua ilmu. Ndio Mtume akamwombea awe na hifdhi na asisahau. Kwa hiyo hao wanamkosoa Abu Huraira, lakini hawajui daraja yake ni ipi Abu Huraira katika Uislamu. Ndio anasema hapa Sheikh, anasema walladhi faragha nafsahu lihifdhi alhadith, Abu Huraira ambaye ameifarigh, amefanya faragha ya nafsi yake kwa kuhifadhi hadithi tu. Fala ziraata tushghiluhu, hakuna kilimo kilichomshughulisha, wala tijarata tulhihi, wala hakuna biashara inomshughulisha na kuhifadhi. Wa innama lailahu wa naharahu yutabi'u ma yalfidhu bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam min alhikma, isipokuwa Abu Huraira usiku na mchana Anafuatilia anayoyasema Mtume saa sallam katika hikma na ilmu. Thumma yasharu alaiha law lailahu lihifdhiha, kisha baada ya kuchukua hadithi hizo kwa Mtume mchana, anakesha usiku kwa ajili ya kuhifadhi hadithi hiyo. Wayuthabituha fi qalbihi, na kuzithibitisha katika moyo wake. Abu Huraira radhiallahu anhu baada ya kusoma mchana kwa Mtume, usiku halali anahifadhi na kuhakikisha kwamba hadithi zile zimethubutu katika moyo wake. Rabian, jambo la nne, qala Sheikh Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi, ulamau tabia ya'tarifuna biannahum lam yuhitu bikulli shay'in ilma, maulamaa wa kitabia wanakiri kwamba hawawezi wakajua kila kitu, hawawezi wakajua kila kitu, wanajua hivi, wanakiri. Wala yazaluna yaktashifuna shay'a ba'da shay, wanaendelea kuvumbua jambo baada ya jambo. Kila siku kunavumbuliwa mambo, mara laptop, mara nini, kila siku, kila mwaka kunavumbuliwa kitu kingine kipya. Fabiayi imanin yanfi Abu Rayya wa adrabuhu an yakuna Allahu ta'ala atlaa rasulahu sallallahu alayhi wasallam ala amrin lam yasil ilayhi ilmu tabi'ati ba'd. Asema imani gani? Imani gani ambayo anayoipinga huyu Abu Rayya na wenzake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjulisha mtume wake jambo ambalo halijafikiwa na utaalamu wa kisasa. Shanifahamu? Allah subhanahu wa ta'ala amemjulisha mtume wake jambo hili kwamba ubawa wa nzi mmoja, ubawa mmoja una maradhi, ubawa mmoja una dawa, kwa sababu mtume hatamki kwa hawa za nafsi yake. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hadithi za mtume ni wahi, sawa. Kwa hiyo Allah amemfahamisha mtume wake jambo hili kwamba ubao wa nzi mmoja una maradhi, mmoja una dawa. Kwa hiyo huyu ana imani gani inayopinga jambo hili? Hadha wa khaliqu tabia wa mudabbiruha huwa wadhi'u sharia, mwenye kuweka haya, mwenye kuumba mazingira na mwenye kutengeneza mazingira ya watu, yeye ndio aliyeweka sheria, Allah subhanahu wa ta'ala. Khamisan, jambo la tano, athbata al-atibba'u alhadithun anna fi ahadi janahi dhubabi daan wa fil akhari shifaa. Wamethibitisha madaktari wa kisasa kwamba katika moja ya mbawa mbili za nzi kuna maradhi na katika ubao mwingine kuna dawa. Wa bihadha walhamdulillah wadaha alhaqu wa man asdaqu min Allahi haditha, nani mkweli zaidi kuliko Allah kwa mazungumzo? Mnaelewa? Katika hao waliopinga ni yule Abu Hassan Turabi. Hassan Turabi, watu wa kisiasa wanamjua hapa. Kama kuna mtu anashughulika na mambo ya siasa za nchi za nje anamjua Hassan Turabi. Alikuwa Sudan, amefariki eh? Hassan Turabi alikuwa ni viongozi wa Sudani, katika viongozi wa nchi. Huyu pia alikuwa ni munharif, alipinga hadithi hii. Ni mtu aklani, anaangalia akili kuliko nusus za Qur'ani na Sunna. Hassan Turabi pia ni katika waliopinga hadithi hii, ameshafariki huyu. Umenielewa eh? Kwa katika zama zetu hizi pia walikuwapo au bado wapo, kuna watu mpaka sasa wapo wanaangalia akili wakawacha aya ya Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ye anaangalia kile, mbona akili yangu mbona haikubali jambo hili la nzi kumzamisha. We una akili gani wewe? Akili hiyo nani alikupa akili hiyo? Si ni Allah? Allah ndio aliosema hivi. Hamjanifahamu? Mtu anayesema kwamba akili yangu mbona haijakubali hiyo, akili kakupa nani? Si ni Allah aliokupa akili? Na Allah ndio alimfahamisha mtume wake haya. Umenifahamu? Kwa tusitangulize akili tukawacha nyuma Quran na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala mwanzo wa suratul Hujurat anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha sami'un alim. Enyi mlioamini, msitangulize maneno mengine mbele ya maneno ya Allah na mtume wake. Msitangulize maneno mengine, Allah na mtume wake wa basi. Usitie akili yako katika aya ya Allah kama hujaifahamu, usitie akili yako katika hadithi ya mtume kama hujaifahamu.
Mmenielewa? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ametunga kitabu akakiita Daru Taarudhi al-Aqli wan-Naqli, kitabu adhim, Daru Taarudhi al-Aqli wan-Naqli, kuondosha kupingana kwa akili na nukuu za Qur'ani na hadithi. Hakuna kupingana. Umeelewa? Akili yako huwezi ukaipinga aya ya Allah, akili yako huwezi ukaipinga hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yoyote. Daru taarudhi al-aqli wan-naqli, kuondosha kupingana kwa akili na nukuu hizi za Qur'ani na hadithi. Umenielewa vizuri? Tayib. Kwa hiyo hadithi hii ipo, ni hadithi sahihi, sawa? Ni hadithi sahihi.